Yaani mimi wa kukosa vyumba ya maeneo. Mimi dalali mkubwa. Mashamba.
Nishachoka kabisa.
Ah. Wewe ndugu yangu vipi?
Inakuwaje kaka?
Ah, ndugu yangu, katika siku ambazo nitaadhirika na leo kiwemo. Ah! Nimezunguka ninavyokuambia haya maeneo yote. Natafuta chumba kwa ajili ya mshikaji huyu.
Umezunguka kweli we kaka?
Nikikwambia nimezunguka, nimezunguka kaka.
Ah, tatizo kaka wewe na wewe mjanja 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 tatizo.
Bwana, acha bwana mambo bwana.
Sasa kaka, nenda mtaa wa pili kwa mzee Shabani hapo juu hapo.
Ah, basi poa.
Ya, haina noma.
Poa. Bwana, twende hivi. Zungusha zungusha kote. Ni kwa sababu kwamba nilijua nikikuleta huku chumba bei rahisi. Mimi nakuwa cha dalali changu inakuwa kidogo. Kwa ndio maana nilikuwa nakuzungurusha. At least ungepata chumba kule kile cha tiles. Hiki chumba bei rahisi. Na ndio maana mimi nikataka nikuzungurushe kule kote nikulete huku. Sasa haya, chumba hiki hapa mdogo wangu. Kiangalie mwenyewe chumba hiki. Ndio. Chumba hiko kiangalie mwenyewe. Angalia, angalia.
Dari hiki chenyewe.
Mimi nikwambia utoke humo mdogo wangu.
Hiki chenyewe. Hapa hapa.
Umeona? Sasa unasemaje?
Sasa mimi bwana dalali chumba nimekipenda. Hapa cha umuhimu tuongee na mwenye nyumba. Mambo yaende sawa.
Yaani mimi nilikuwa sitaki kuleta huku kwa sababu nilijua.
Tuzungumze.
Yaani hapa issue ni masuala tu ya ganji. Sasa sikia nikwambie. Bi mkubwa mwenyewe anakaa humo ndani. Sawa? Hapa sasa ngoja nimgongee hapo. Najua atakuwepo ndani. Nimgongee hapo aje tuzungumze naye.
Haina shida.
Sawa bwana?
Haina shida.
Ehe. Mamjengo. Wewe mjengo.
Eh!
Ah, nimekuletea kazi.
Nakuja, nakuja.
Njoo, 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 njoo.
Nakuja.
Ah, yaani mimi niko sini, mimi niko sini. Ehe. Bwana nimekuletea kazi. Ehe, kijana unavyomuona huyu. Ana muda mwingine anasoma, muda mwingine anafanya masuala yake ya kuchomelea chomelea. Huyu kaja bwana anataka chumba.
Chumba umekiona?
Mama, chumba nimekiona tena nimekipenda sana hichi chumba.
Umekiangalia vizuri?
Nishakiangalia.
Kabisa.
Fresh.
Sitaki ubabai.
Kiona, nimekiona.
Kwa ndio hivyo, sasa kazi kwako. Wewe sasa kama na mambo yako unataka kumwambia sijui nini, ni wewe mwenyewe.
Mimi bwana hapa shati langu ni hili.
Moja.
Mimi bwana hapa ukilipa kodi ya miezi 6 sirudishi. Kodi ya miezi 6 sifanyaje?
Ndio.
Urudi.
Sirudishi. Ubabaifu mimi sifanyaje? Sitaki. Umenielewa vizuri eh?
Na masharti mengine hata huna.
Ah, sina ya kukwambia mengine, karibu tu. Sina jengine.
Ah, kakuelewa.
Kanielewa eh?
Kakuelewa. Mimi si shahidi.
Nakubali.
Mimi shahidi sasa mamjengo. Hapo mimi nakula huku cha udalali au nakula kote kote? Dalali.
Hapana, wewe tutaelewana mimi na wewe. Nitakupigia simu baadaye, mambo mengine yataendelea.
Mamjengo.
Mimi jioni nitakapokuja kwa mia nitakuja na hicho kiasi. Sasa nyie ndo mtajua wenyewe, mtaamua.
Sitaki ubabaifu. Sitaki ubabaifu kabisa. Ninachotaka mimi hela ifike katika mikono yangu. Mimi huyu namjua. Huyu mimi namjua vizuri tu. Kwa hiyo ninachokitaka ifike kwenye mikono yangu, mimi huyu ndo nitajua nitamalizana naye vipi. Sijui unanielewa?
Usijali. Hilo sio usijali.
Tumemalizana jamani, kuna jengine?
Haina shida.
Hamna lingine.
Nashukuru, karibuni.
Ah, mwenye nyumba.
Haya, asanteni.
Sasa umeona mdogo wangu? Mimi nikwambia huwezi kutoka. Wewe wasiwasi wako tu. Unatokaje chumba kama hiki? Mimi sijawahi kufeli, sijawahi kufeli siku moja, sikufeli kwenye mambo haya. Sijawahi kufeli kabisa. Ah! Wewe bwana mambo yako mdogo wangu. Sasa hapo
Mtugaia hata kati jamaa.
Vipi kiongozi?
Ah, inakuwaje?
Kama kawa. Mwanangu kule nishapata chumba. Sasa hapa naomba niweke nyanya.
Ah, kwani ndo wewe ulikuwa umepita na dalali?
Niweke
Ah.
Muda ule.
Okay.
Sasa niwekee nyanya za 500, karoti ya 200, hoho ya 200 na kitunguu cha 100.
Ah, nyanya zimepanda bei kweli kaka. Sasa hapa sijui nikukadirie vipi.
Niwekee bwana. Hizi ndo moja 100.
Umesema na karoti?
Na karoti ya 200.
Karoti 200. Oho.
Na 200.
Oh, 200 na kwa shilingi
Na kitunguu cha 100. Hapo juma nataka itimie 1000.
400. Hapo 1000 na kitunguu cha 100. Vitunguu vimepanda bei kaka. Vimepanda bei.
Niwekee bwana hicho cha 100 bwana.
Sasa hapa ndakukadiria kipi hapa? Fuko.
Da, mfuko sina.
Majaribu kuwekea hata kwangu kwa maana wateja maana si unajua mteja mfalme. Da, nashukuru kaka.
Haina noma kiongozi. Poa.
Haya bwana, uende salama.